Karibu katika kipindi cha Darubini ya Elimu, tukijadili masuala mbalimbali ya elimu na kwa kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere. Msikilizaji, na kukaribisha kuwa nasi siku ya leo, na tukiangalia elimu namna gani na mkomboa mtoto wa kike. Kabla ya kusonga mbele, niwape nafasi ya kujitambulisha wageni ambao nimewalika siku ya leo katika studio zetu. Karibuni wageni.
Asante sana.
Shukrani sana.
Jitambulishe na majina na cheo chako.
Asante sana. Mimi naitwa Majid Mjengwa, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania Organization, kwa kifupi KTO. Sisi tunashughulika na masuala ya elimu, hususan elimu ya watu wazima kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Simfros Makungu, nafanya kazi katika kitengo cha mawasiliano katika shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania Organization, kwa kifupi KTO. Kama alivyoeleza mwenzangu Majid hapa, tunashughulika zaidi na masuala ya elimu ya watu wazima, tukifanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi, kwa kifupi FDCs. Najua wengi wanafahamu kwa majina hayo, na kama ulivyosema leo tunaangazia swala zima la elimu kwa mtoto wa kike. Asante.
Kabla ya kwenda zaidi kwenye elimu ya mtoto wa kike, tuiangalie elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima si swala geni, ni swala ambalo limekuwepo japokuwa si lina mwamko mkubwa sana kama ilivyo elimu nyingine kama shule za msingi, awali, sekondari na mambo mengine. Pengine tupate ufafanuzi kutoka kwako Majid.
Shukran sana. Na hili tunapoelekea kwenye siku ya mwalimu, ajenda hii au swala hili la elimu lina nafasi kubwa sana kwa sababu kihistoria nchi yetu ilipopata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961, lazima tutafakari Mwalimu aliirisi nchi ya namna gani. Ilikuwa ni nchi yenye watu milioni 11, nchi kubwa, lakini katika wale watu milioni 11, cha kwanza ambacho kilikuwa wazi ni asilimia 70 ya watu wa Tanganyika wakati huo walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa ukiangalia ni asilimia 30 tu ya Watanganyika waliokuwa wakiweza kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Ilikuwa ndio suala la kwanza lenye kumuumiza kichwa Mwalimu, kwa maana kwamba unaongozaje nchi ambayo walio wengi ni watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo mipango ya awali kabisa ya kupeleka elimu kwa umma, kwa watu, ilikuwa ni kupitia vituo vya elimu vijijini huko, Farmers Training Centers, lakini pia hata ya mikoani na vikundi vya namna hiyo, na baadaye sasa ndio mpango wa kuanzisha elimu ya watu wazima. Mwaka 70 ulikuwa ulitangazwa kuwa ni mwaka wa elimu ya watu wazima katika nchi hii, na alipofika mwaka 81 takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ilikuwa ikiongoza sio tu Afrika, hata katika nchi nyingine za dunia, hasa katika Asia, kwa maana ya kwamba watu wake walio asilimia 80 walikuwa wakijua kusoma na kuandika. Tuligeuza tatizo lile la 61 kuwa sasa ni mafanikio makubwa, na asilimia 20 tu ndio waliobaki wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Leo hali imebadilika, tuna changamoto kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika.
Asante kwa ufafanuzi mzuri juu ya elimu ya watu wazima. Tulitambulisha mwanzoni kwamba tunakwenda kuzungumza juu ya elimu kwa msichana, namna inavyoweza kubadilisha maisha yake. Tuziangalie kwanza changamoto zinazowakabili wasichana na tuone namna gani elimu sasa inakuwa ni ufunguo wa maisha yao. Simfros.
Asante sana mtangazaji. Ziko changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili mtoto wa kike hasa katika swala zima la elimu. Nizungumzie tu kwa ukanda huu wa eneo hili la ukanda wa Ziwa ambako swala la elimu ya mtoto wa kike, hata kihistoria tukiangalia kwamba mtoto wa kike amekuwa nyuma katika elimu. Wazazi wamekuwa wakiona ni bora kumpeleka mtoto wa kiume shule na mtoto wa kike abaki na kuolewa. Lakini swala la mimba za utotoni pia ni changamoto kubwa ambayo inawakabili watoto wa kike. Ipo swala la umasikini ambalo ndio hasa linakuwa linapelekea wazazi wengi kuamua kuchagua kusomesha aidha mtoto wa kiume peke yake na kumwacha nyuma mtoto wa kike. Kwa hiyo licha ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni, kwa hiyo tuna kama Karibu Tanzania Organization tunajaribu kuona namna gani huyu mtoto wa kike, hasa wale ambao wanakatishwa masomo kwa sababu zozote zile, zikiwepo za kiuchumi, za kijamii kama hizo ambazo nimeeleza, anaweza kupata ile haki yake ya kupata elimu sawasawa na mtoto wa kiume. Lakini pia swala la ukandamizaji wa wanawake Unaanzia toka kwa watoto mpaka kufikia katika umri wa utu uzima, na hii inawafanya watoto wa kike kushindwa kujiamini, kushindwa kutumia nafasi yao katika jamii kuweza kufikia malengo yao ya kielimu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa na inahitaji jamii tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba huyu mtoto wa kike anainuka na kupata haki yake ya msingi ya elimu.
Asante sana. Pengine kwako Majidi, bila shaka mliliona kama ni tatizo na mkaja na mikakati kupitia KTO kwa ajili ya kuwanasua wasichana hawa. Tumeshuhudia katika vyuo mbalimbali vya maendeleo ya wananchi, Mwanva pale Kahama ambapo tumefanya kipindi, umekwenda Kibondo tumeshuhudia yanayofanyika, lakini pia sasa tunazungumza tukiwa wilayani Ngara mkoani Kagera. Kwa ujumla katika mikoa ya Mwanza, Kigoma, Kagera, Shinyanga na maeneo mengi tunakosikika, pengine kuna jambo ambalo mnaona bado ni kikwazo na mnahitaji pengine kuwafikia wasichana.
Shukrani sana Juve. Ni kweli Tanzania ni kubwa. Vyuo vya maendeleo ya wananchi viko 54 kati ya 54 hivyo. Sisi tunafanya kazi na vyuo 41, sisi wa KTO, Karibu Tanzania Organization. Vyuo hivyo 41, tuna program tatu. Program ya kwanza ni elimu haina mwisho. Hii ndio yenye kumlenga mwanamke kijana aliyekatisha au katishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, ndoa za utotoni, ufukara kama walivyosema na mengineyo. Lakini programu yetu ya pili inahusiana na mpira fursa. Hii ni kwa maendeleo ya soka ya wanawake, wanajifunza ukocha, urefarii, mambo ya tiba michezoni na mengineyo. Hii inatoa fursa wao kupata ajira pia. Lakini programu ya tatu inahusiana na elimu ya awali ya makuzi na malezi ya watoto kwa wale ambao wanakwenda kuhudumu kwenye vituo vya watoto. Leo tuna changamoto ya wengi wao hawana maarifa, hawana weledi katika eneo hilo. Sasa sisi kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi na kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumeandaa mafunzo kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa wale watakaotaka kujifunza, na tunashirikiana na Kamishna wa Ustawi kwenye hili, ambao ndio wenye kutoa vyeti, wenye kuidhinisha elimu ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa kanda ya Ziwa, moja ya changamoto kubwa tunayoiona ni ya vijana hasa wa kike hata wa kiume, lakini sisi tumeangalia zaidi watoto wa kike kwa maana ya kwamba hawapati nafasi ya kuendelea baada ya kukatishwa masomo. Sasa programu yetu tulianzia katika mkoa wa Kigoma kwa mfano, kwenye kanda hii kuna chuo cha Kihinga na chuo cha Kasulu cha maendeleo ya wananchi, lakini pia kuna chuo cha Kibondo. Vyote hivyo katika mkoa wa Kigoma vinatoa programu hii ya elimu haina mwisho ambayo kwa kweli haina gharama, kwa maana serikali inagharamia gharama za mwanafunzi huyu ambaye sifa yake kubwa anatakiwa awe amekatisha masomo, sio amehitimu form 4, awe hajafika form 4 kwa sababu mbalimbali. Huyu anaweza kwenda kwenye chuo chochote katika Kigoma kwa mfano. Na kwa hapa kwa mfano hapa tulipo sasa hivi Kagera, mkoa wa Kagera, Ngara FDC, kuna Gera FDC, lakini tuna Rubondo FDC. Zote hizo zinatoa fursa kwa wanawake vijana, na kwa kweli wanajifunza masomo ya sekondari na pia ufundi, sio tu nadharia, kwa maana ya kwamba ukienda pale unamalizia masomo yako ya sekondari, lakini pia unaweza ukajifunza ufundi wa ujuzi wote ikiwemo useremala, ufundi magari, umeme, ili kuweza kumudu maisha baada ya kutoka hapo. Kwa hii ni fursa ya kipekee kabisa ambayo kwa kupitia kazi mnaoifanya hapa nyinyi watu wa media, kwa kweli ni kuwafikishia ujumbe kwamba serikali imewafikiria wanawake hawa vijana. Kwa hiyo wazazi pia waelewe kwamba fursa hiyo ipo, vifaa vipo, walimu wapo, wanalipwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia au kuwapa huduma hii ya elimu wanawake vijana katika maeneo haya.
Na sifa, vigezo vya mtu anahitaji ama mtu anayehitaji anayetakiwa kuingia katika programu hizo, programu hiyo zimeelezwa. Sasa ni kwa namna gani habari inamfikia na anafata njia zipi kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kuingia kwenye programu?
Kwanza kabisa sisi katika mfumo wetu wa utendaji, chuo cha maendeleo ya wananchi tukichukua hichi cha Lemela au Ngara FDC, wao mwenyekiti wa kamati ya bodi kwa kweli ni mkurugenzi wa halmashauri, lakini kuna wajumbe wa bodi. Mkuu wa chuo anapeleka taarifa kupitia ngazi mbalimbali za kijamii kwa kushirikiana pia na afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo Njia nyingine ni hii ambayo tunaitumia sasa hivi kupitia vyombo vya habari kuwatangazia watu. Kwa mfano sasa hivi tumeingia mwezi huu wa 10, kwa mwezi Januari mwakani ni nafasi, ni fursa kwa yeyote anayesikiliza kuanza kwenda kutafuta fomu hizo na kujiunga. Na sifa zake kwa ile elimu haina mwisho ndio hiyo tu, uwe uko nyumbani umekatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali. Sio lazima tuwe una mtoto, lakini pengine ufukara wa wazazi hujafika form 4, unaweza kwenda pale kujiunga. Na kwa kweli serikali inakulipia wewe kubaki pale bwenini na kula chakula na kufanya mafunzo ya sekondari umalizie na mafunzo ya ufundi ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Lakini kwa wengine ambao watakuwa wanasikiliza kipindi hiki wanasema mimi nimemaliza form 4 nahitaji kwenda kujifunza ufundi wowote ule pale chuo cha maendeleo ya wananchi. Nimemaliza form 4, wewe unaweza pia kujiunga. Kuna kozi nyingine ambazo zinawachukua vijana wa kiume, wa kike ambao wanataka kwenda kujifunza ucherehani, wanataka kujifunza ujenzi na mengineyo katika chuo cha maendeleo ya wananchi. Hawa sasa wanalipia gharama ya chini kabisa, 250,000 kwa mwaka, na unakaa bwenini. Ni kukimbilia tu pale haraka sana kwenye chuo kama hicho, uweze kuishi pale, uweze kusoma kwa 250,000 ambayo unalipa sio mara moja, kwa mafungu. Na kwa kweli hata hii sio gharama halisi ambapo katika vyuo vingine vya binafsi mtu anaweza akalipa, ni zaidi ya hapo, unalizungumzia 800,000 mpaka milioni 1. Serikali pia inatoa ruzuku ili kumpunguzia makali yule mzazi, badala ya kulipa 700,000, 800,000, 250,000 tu. Nayo pia ni kama bure.
Asante kwa maelezo mazuri. Pengine Sifrozi, kama kuna nyongeza juu ya hilo, lakini pia tufahamishe, kwa kuwa tayari ni watu wazima wale wakiwa chuoni, kuna huduma nyingine zinapatikana ambazo pengine ni ufadhili.
Asante mtangazaji. Kwanza nyongeza katika hili, nilitaka kusisitiza tu kwamba wazazi na hata wale wanawake vijana ambao wamekatishwa masomo waione kwamba hii ni fursa, kwamba serikali imewapa nafasi kuweza kushiriki katika hili. Wewe umekatishwa masomo, lakini unapewa nafasi ya kurudi kwenye masomo, unasoma bure, unakula pale bure na utalala bure. Hii ni fursa, ni nafasi kubwa ambayo kila mtu ambaye ana uhitaji kweli wa elimu anapaswa kuitumia. Kumekuwepo na changamoto kwamba mahitaji mengine labda mtu anakuwa hapati, lakini kama umepata fursa ya kuweza kusomeshewa mtoto wako kwa fursa hiyo, kusomeshewa kwa kiwango hicho cha bure, basi mzazi naye atoe mchango wake basi kwa kumhudumia yule mtoto wake kwa mahitaji yale madogo madogo, mafuta, miswaki, dawa ya meno na uniform na vitu vya namna hiyo, kwa sababu vile katika mpango huu vyenyewe havitolewi, hutovipata chuoni, isipokuwa masomo utayapata. Ada ya masomo hautalipa, ada ya hostel hautalipa, na chakula utakula bure. Nitaka kusisitiza kwenye hilo.
Asante. Pengine kwa faida yako msikilizaji, tukukumbushe pia masomo yanayotolewa ikiwa ni pamoja na fursa zinazokuwezesha mtoto wa kike na mtu mzima pia kushindana kwenye soko la ajira na vijana wengine ama watu wazima wengine katika mataifa ya Afrika Mashariki. Majidi.
Naam, ni kweli kabisa ushindani umezungumzia. Na hivi ninavyozungumza jana ni dadisi nikiwa hapa Ngara, mkuu ananiambia wameshapokea hata mshiriki kutoka katika nchi jirani ya Rwanda. Watu walio Rwanda na Burundi wanaosikiza kipindi hiki wanaweza wakawashangaa pia wanawake vijana na vijana wa Tanzania kwa ujumla wao, kwamba fursa kama hizi zinazotolewa na serikali hawazitumii. Usishangae basi watu wakavuka mipaka kwa ajili ya kuja kulipia 250,000 waweze kuishi kwenye mabweni na waweze kupata ufundi warudi kwenye nchi zao. Kwa hiyo tusisubiri hilo, tuweze wenyewe kwa Tanzania, hasa wazazi, kuwakumbusha vijana wetu, jamani, nendeni, kila mkoa una chuo cha maendeleo ya wananchi. Hapa tulipo Kagera ndio hiyo Gera, Rubondo na hapa Ngara FDC. Na kuhusiana na mahitaji madogo madogo kwa mwanamke kijana akiwa pale chuoni, kwa kweli sisi kama KTO, moja ya vitu ambavyo tunaamini ni kumpa mtu ujuzi wa kuweza kuvua samaki, lakini si kumpa samaki. Kwa maana hiyo kuna miradi midogo midogo ambayo tunatoa funds, hela kidogo, ili waweze kujua ujasiriamali. Wanafundishwa pia masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo wanaweza kubuni mradi, unaweza ukawa wa bustani, unaweza ukawa wa kufuga kuku. Vijana wale wakiweza kufanya hivyo, wakazungusha zile pesa, wanaweza kununua mahitaji madogo madogo kama miswaki, kwa sababu chuo hakina dhamana ya kuzichukua zile fedha ambazo sisi KTO tunawapa. Kwa hiyo wao watakuwa wabunifu, lakini akitoka pale anaweza akajua namna ya kufanya miradi midogo midogo pia, mbali ya ujuzi mwingi anaopata pale chuoni.
Tuondoe dhana kwamba pengine ni chuo maalum Tuionyeshe kwamba ni elimu kama zinapatikana elimu nyingine, ni fursa hii ya elimu, na pengine wanapohitimu wanapata vyeti vinavyowawezesha kutambulika.
Sio tu fursa katika hili umeuliza swali zuri sana, umeongea jambo ambalo pengine wengi wanajiuliza huko, naishia wapi? Hili ni daraja kwa kweli. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi unaweza ukavuka pale ukaingia kwenye gredi mbalimbali za ufundi. Ukivuka pale unaweza kwenye kuingia gredi inayofuatia. Alafu kuna kuendelea na masomo ya form 5, form 6 ukiwa umeweza kufanya QT. Lakini huko sasa unaingia kwenye mfumo rasmi. Sio huu mfumo wa sasa hivi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi ni mfumo usio rasmi. Unafundishwa katika mazingira tofauti, sio kama ya sekondari. Lakini ukiweza kufaulu mtihani wako wa form 4 kupitia QT, unaweza sasa ukaenda form 5, form 6 kwa gharama zako mwenyewe, sio za serikali. Na kama utapata ufadhili utakuwa umeutafuta mwenyewe au umesaidiwa na watu, lakini sio chuo cha maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo unaweza kurudi kwenye mfumo rasmi ukafika mpaka chuo kikuu, na tuna mifano hai ya watu ambao wamepitia chuo cha maendeleo ya wananchi wamekuwa hata waziri. Bahati Maliva ni mhadhiri katika chuo kikuu shiriki cha elimu pale Mkwawa, Iringa. Ukiangia kwenye kompyuta yako, kigugu kwenye simu yako, msikilizaji, mtafute mtoto Bahati Maliva. Huyu ni dokta kabisa, ni mwalimu, lakini ametokea chuo cha maendeleo ya wananchi Ilula kule Iringa. Akiingia pale akamaliza QT yake na ni fundi pia, na sasa hivi ni mhadhiri kwenye chuo kikuu. Mifano iko mingi.
Simfrose, kuna jambo la kuongeza hapa pengine?
Nilitaka kuongeza pia kwamba mbali ya kuweza kuendelea na masomo, lakini huyu mshiriki ambaye atashiriki katika vyuo vya maendeleo ya wananchi, kwanza kama kwa mfano kwenye kozi ya elimu ya aina mwisho, atapata kufanya mtihani na kama atafaulu ataendelea na masomo kama alivyoeleza, lakini anatoka pale na ujuzi. Kama hahitaji kuendelea na masomo kwa elimu ya juu zaidi, kama ni kwa upande wa ufundi au kwa upande wa elimu ya sekondari, basi anatoka pale tayari akiwa na utaalamu, kama ni fundi, kama ni fundi wa ushonaji, kama ni fundi umeme, fundi magari, anatoka na utaalamu wake ambao ataweza kujiajiri ama kuajiriwa. Asante.
Kwamba hii ni fursa ambayo inatakiwa kuchangamkiwa na vijana wenyewe, kwa maana ya wale walioshindwa kuendelea na masomo. Sasa hili ni daraja linawavusha kuelekea katika mfumo rasmi. Nafasi ya mzazi na mlezi iko wapi kumhamasisha kijana wake ama mtoto wake?
Ni kubwa sana. Mara nyingi wazazi ndio tunachangia, mimi pia ni mzazi, kwenye kudumaza vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo wazazi ambao wanasikiliza kipindi kama hiki wana nafasi kubwa ya kuwatia moyo vijana wao na kuwaunga mkono kwenda kufanya vitu kama hivi. Lakini wazazi pia katika hili waelewe umuhimu wa elimu kwamba unapelekea kwenye kuikomboa familia kutoka kwenye hali duni za maisha, kwa sababu kijana wake wa kike au wa kiume akipata ujuzi wote anapata kipato chake ambacho kitamsaidia pia na familia yake pia anaweza kaisaidia. Kwa hiyo ni fursa ya wazazi pia kuitumia kwa ajili ya kutumia vyuo hivi. Kimsingi kama hapa Ngara wajue tu vijana wanaosema kwamba kuna dhahabu wamekaa lakini hawaichimbi. Chuo kiko pale. Jana nimeingia pale nimekuta kuna vireani, nimekuta kuna vifaa vya ujenzi, vya ufundi seremala, Simfros shahidi hapa, lakini hapa Ngara Ilemela sio mbali. Hata wewe mzazi tembelea tu pale. Chuo kile ni cha wananchi, maendeleo ya wananchi. Ulizia tu, hebu waambie wakuzungushe, utaona kilichopo pale kwa macho yako mwenyewe. Shukrani sana.
Wito kwa wazazi kutembelea vyuo, kujionea mambo yanayofanyika pale na kuhamasisha, kuwatia moyo vijana kusoma. Lakini pia wito huo pengine unaweza kwenda kwa viongozi wa serikali za mitaa, maafisa watendaji kule, wenyeviti wa vijiji, vitongoji, wanao nafasi ya kuhamasisha vijana.
Viongozi ambao nafasi yao ni kubwa vile vile. Naomba niongeze pia kwa upande wa wazazi kwanza. Majid ameelezea kwa upande ni mzuri. Mimi niseme na wazazi wale wenye watoto wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine wamesitishwa masomo, kwamba waione hii fursa na wasione kwamba kijana kukatisha masomo kwa wakati fulani ambao aliokatisha masomo kwa sababu yoyote ile sio mwisho wa maisha yake. Wawape nafasi, washiriki katika nafasi hizi, wachukue hizi fursa na wataona mafanikio, kwa sababu tumetembea kwenye vyuo, tumeona namna ambavyo wale vijana walivyopata mafanikio, walivyobadilika baada ya kuingia kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi, wameweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wazazi washiriki kuwahamasisha vijana ili waweze kuingia kwenye vyuo kama alivyoeleza mwenzangu Majid. Lakini pia kwa upande wa viongozi ambao tunao, Majid ameeleza mwanzoni kwamba baadhi ni wajumbe wa bodi ya chuo pia.
Wasaidie kuhamasisha jamii kwa sababu wao ndio wenye jamii hasa wanaofikia kwa jamii husika. Wahamasishe jamii na kuelewesha umuhimu wa hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi, kwa sababu tumegundua kwamba kuna watu wengi hawaelewi nini kinafanyika kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo viongozi kwanza wachukue nafasi ya kujifahamisha wenyewe kwamba hivi vyuo vinafanya nini, kwa sababu kisha kuwa umefahamu chuo kinafanya nini, ni rahisi kuwaeleza watu wengine nini kinachofanyika mahali pale na kuweza kuwahamasisha wazazi kuweza kupeleka vijana wao katika vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Tulimfahamisha msikilizaji kwamba
Na wazo hilo baada ya kujifunza kutoka kule nchini Sweden. Kwa hiyo leo tunapohamasisha maendeleo ya vyuo vya maendeleo ya wananchi Tanzania, tunaishi falsafa ya Mwalimu Nyerere ambayo yeye mwenyewe alianzisha. Na nipende tu kushukuru serikali kwa sababu sasa hivi imeweka uzito zaidi katika kuviboresha vyuo vya maendeleo ya wananchi. Tulikotembea tumeona namna ambavyo vyuo vilikuwa hapo awali na sasa hivi serikali ambayo imeendeleza kufanya uboreshaji ambavyo vyuo vimeweza kuboreshwa. Kwa hiyo nihamasishe tu kwamba jamii pia iendelee kuunga mkono jitihada hizi na falsafa hii ya Mwalimu Nyerere ili watoto na vijana wetu waweze kupata elimu ambayo haina mwisho, tunajifunza kila siku.